Hiyo kufunga baa imefungwa. Ni kwa maana umeona bado watu wanaendelea kuaga.
Naam.
So lazima hiyo pombe ambayo imewaadhiri itolewe kabisa. Tunasema ku withdraw from the wherever, mahali popote iko, itolewe kabisa kabisa, manake bado tutaendelea kupoteza maisha.
Pali wamefichwa. Tumia.
So imefungwa ndio, yes, imefungwa, na tunaomba sana serikali ya Kirinyaga ishirikiane nasi kama serikali ya kitaifa, tufanye kazi pamoja. Saa zile watarudi kukaa chini kama liquor board kuamua ni nani apate leseni na ni nani asipate. Mahali kama pale ambapo pamekuwa na maafa kama hayo, huyo mtu hastahili kupata leseni tena.
Naam.
So ni ukweli zimefungwa. Nimeona, nimedhibitisha kutoka kwa ofisi zimefungwa, na tunamshukuru gavana sana kwa kuchukua hatua hiyo, na tunaomba kwamba tutakuwa pale tushirikiane pamoja ili saa zile wanaanza leseni kupatiana vipya.
Hatua hiyo.
Na currently pia huko Kirinyaga sheria hii ya ADKA yao kidogo iko inafanyiwa bado mabadiliko, hata kamwe hawana, saa hizi hawana, inafanyiwa mabadiliko.
Mabadiliko na marekebisho.
So tungeomba saa zile iko tayari, na sasa hivi mabadiliko yale yatafanywa kwa haraka na vizuri.
Naam.
Baadaye tushikane pamoja, tuanze kupeana leseni vipya, maanake hatutaki kupoteza Wakenya.
Naam. Naam.
Nani atakuwa kiongozi wa kesho?
Hakuna
Tutakosa watu. Sitawekelea mahakama lawama, sitawekelea mahakama lawama, maanake pengine alienda pale akatoa faini akaachiliwa.
lawama, ndio. Ndio.
Lakini swala langu ni kwamba wale ambao wanampatia leseni ya kufungua hiyo baa na kuendelesha kazi, hao ndio wakulaumiwa. Na ndio maana nimesema utepetevu na uzembe uko katika serikali za kaunti. Hapo itabidi wajikakamue, maanake hatutaki kuendelea kupoteza watu. Na wakishindwa, tutashirikiana nao, tutawasukuma, tutashirikiana nao kama shirika la NACADA. Maanake hata umeona wewe mwenyewe mkubwa wetu amekuwa huko, daktari amekuwa huko na amesema tutakuwa pale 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 hadi tupate jibu ama hadi tusuluhishe ile shida ambayo iko pale on the ground. Na si hapo peke yake, tuko kila mahali. Hatutaki kuona pombe ikiangamiza vijana wetu, manake sheria ama nchi iko katika hatari.
Ndio.
Sheria iko lakini watu hawafuati sheria. Yes.